Watu wasiopungua 492 wakiwemo watoto 35 wameuawa na zaidi ya 1645 kujeruhiwa katika mashambulizi ya anga ya Israel dhidi ya Lebanon, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Lebanon. Jumatatu imekuwa siku mbaya zaidi katika mgogoro unaoendelea kati ya Israel na Hezbollah tangu mwaka 2006. Maelfu ya familia za Lebanon zimekimbia makazi yao kufuatia mashambulizi makali ya anga ya Israel. Jeshi la Israel liliripoti kushambulia maeneo muhimu 1300 ya Hezbollah kote kusini, mashariki na kaskazini mwa Lebanon. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewataka raia wa Lebanon kuondoka eneo la hatari mara moja, huku jeshi la Israel likituma ujumbe wa maandishi likionya watu kuhamia mbali na maeneo ambayo Hezbollah inadaiwa kuhifadhi silaha. Vyanzo vya usalama vya Lebanon vilisema kuwa Israel ilimlenga kamanda mkuu wa Hezbollah kusini mwa Lebanon, Ali Karaki, ingawa haijathibitishwa kama ameuawa. Baadaye Hezbollah ilisema Karaki yupo salama na amehamishiwa eneo salama. Hezbollah ilijibu kwa kurusha zaidi ya maroketi 200 kuelekea kaskazini mwa Israel, kwa mujibu wa jeshi la Israel. Wakati huo huo, Marekani ilitangaza kupeleka kikosi kidogo cha ziada katika Mashariki ya Kati kama hatua ya tahadhari. Rais Joe Biden alithibitisha kuwa Marekani inafanya juhudi za kupunguza hali ya mvutano ili raia wawe salama. Pia kumekuwepo na usumbufu wa safari za ndege, ambapo mashirika kadhaa ya ndege yakiwemo British Airways yakisitisha safari za kwenda na kutoka Beirut na Tel Aviv kwa sababu za kiusalama. Qatar Airways imeacha kwa muda safari zake za kwenda na kutoka Beirut, huku Turkish Airlines, Air France na Royal Jordanian wakifuta safari za ndege kwenda katika mji mkuu wa Lebanon. Safari za ndege kwenda Israel pia zimeathirika, ambapo mashirika kama Wizz Air na Azerbaijan Airlines yamefuta huduma zao. Kwa upande mwingine, shule nyingi kaskazini mwa Israel zimefungwa kutokana na ongezeko la mashambulizi ya rocket, huku Wizara ya Elimu ya Lebanon ikitangaza kuwa shule zote zitabaki zimefungwa. Shule nyingi Beirut na maeneo mengine zimebadilishwa kuwa makazi ya muda kwa watu waliohamishwa kutoka kusini mwa Lebanon. Mgogoro kati ya Israel na Hezbollah umepelekea maelfu ya watu wa Lebanon kuhama makazi yao, huku takwimu za serikali zikionyesha kuwa idadi hiyo huenda ikaongezeka kutokana na mashambulizi ya anga ya Israel yanayoendelea. Ingawa Hezbollah imepunguzwa nguvu, bado ni kikundi chenye uwezo mkubwa. Kikundi hicho kimeapa kuendelea na mashambulizi yake dhidi ya Israel hadi pale usitishwaji wa mapigano utakapoafikiwa huko Gaza, wakati Israel imeashiria kuwa huu unaweza kuwa mwanzo wa kampeni pana zaidi, ikiwemo uvamizi wa ardhini kusini mwa Lebanon. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Mwafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.